Emmanuel Macron anawatia moyo wazungu wenzake waache uoga, wanatakiwa waingie moja kwa moja kwenda kupambana na mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Na hii inakuja ni kwa sababu si kana kwamba Emmanuel Macron ana uchungu sana na taifa la Ukraine ili waende wakapambane kwa ajili ya kumsaidia Myahudi wa michongo ambaye ni Zelensky. Sio kweli. Hilo naomba ulielewe, sio kweli. Hii haiji kwa sababu Macron ana uchungu sana na raia wa Ukraine. Sio kweli. Hii inakuja ni kwa sababu Putin amemnyoosha Mfaransa huku Afrika, hasa kwenye yale makoloni yake, ambapo kwenye yale makoloni ya Mfaransa ikiwemo Mali, ikiwemo Burkina Faso, ikiwemo Niger. Lakini na sasa hivi tumeona huyu kijana huyu mdogo kabisa miaka 44, tarehe 25 Machi alikuwa anasherehekea sikukuu yake ya kutimiza miaka 44, ambaye sio mwingine ni Bwana Faye kutokea katika taifa la Senegal. Kwa hiyo haya sasa, kwa sababu ukumbuke Ufaransa alikuwa ananufaika pakubwa mno na haya mataifa ambayo ni Mali, nimekuambia Mali ambayo ni tajiri kwa dhahabu, Mali ambayo na mambo mengine pia, lakini Burkina Faso ya mtaalam Ibrahim Traore ambaye alipindua juzi juzi hapa, ambayo na yenyewe ni tajiri pia. Kwa nini? Kwa dhahabu. Lakini ukija Niger, ambayo Niger pia ni tajiri kwa uranium, na uranium ndio inayotumika kwenye vinu vya nyuklia katika kufua umeme, ambao umeme huu leo hii kila mtu anatamani kwenda Paris, Ufaransa. Kila mtu anatamani, anasema hey, jamani tungetamani, yani ningetamani niende Ufaransa kwa sababu Ufaransa ni pazuri, Ufaransa ni nini, lakini kule kuna waka umeme kwa sababu ya uranium iliyokuwa inaibiwa kutoka kwenye taifa la Niger, chini ya yule kibaraka ambaye ni Mohamed Bazoum, ambaye kibaraka huyu ndio sasa kapinduliwa na nani? Na Abdurrahman Tchiani. Na baada ya hapo tukaona Ufaransa wakaambiwa kuwa wafunge virago vyao, wafunge balozi zao, waondoe majeshi yao nchini Niger, waondoke waende warudi kwao nyumbani kwao huko, waende wakalinde raia wao, kwa sababu huku hakuhitaji kulindwa. Na huyu kiongozi wa Niger akasema hizi mali tutazilinda sisi wenyewe. Lakini haya yote wakaja kugundua. So, okay, licha ya kugundua kwanza, ngoja nikwambie kitu kingine hapa kabla sijaenda huko. Lakini kitu kingine pia, kwa sababu hizi nchi 14 zilikuwa kwenye umoja wa ECOWAS, nchi za Afrika Magharibi, ambapo huko ndo alikuwa Burkina Faso, Senegal, Guinea, hiyo Ghana, Nigeria, Gambia, Togo, sijui kuna yani hizi nchi kama 14 hivi ziko kwenye umoja wa ECOWAS, ambao umoja wa ECOWAS mwenyekiti wake alikuwa sio mwingine mpaka sasa, sio mwingine bali ni Bola Tinubu. Sasa hawa miamba watatu walipojiondoa, ndio sasa ikaja ikagundulika kuwa Vladimir Putin ndiye aliyewaambia waunde umoja wa ECOWAS. No, umoja wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel, kwa sababu ECOWAS ni umoja wa kiuchumi, lakini wao waunde umoja wa kijeshi wa nini? Wa Sahel, ambapo mmojawapo kati ya hawa ndugu watatu akitishiwa jambo lolote, basi wasione aibu kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya vurumai kwa huyu mtu mmoja. Kwa hiyo ndivyo sasa, hii ni kunyang'anya, kwa sababu haya ni makoloni, na makoloni haya ilikuwa ni makoloni ya nani? Ya Mfaransa. Leo hii aliyesababisha makoloni haya yaweze kuondoka mikononi mwa Mfaransa sio mwingine, ni mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo sasa unaona kuwa huyu Mfaransa hawezi akawa na furaha na Putin kwa sababu ya nini? Kwa sababu makoloni yake yamenyang'anywa kwa ushawishi wa Vladimir Putin, kwa sababu asingekuwa Putin hawa jamaa Mfaransa anaamini kabisa wasingekuwa na akili hiyo ya kutaka kufanya nini? Kutaka kuungana na kuunda umoja wa Saheli, kujiondoa kwenye umoja wa ECOWAS, ambao umoja wa ECOWAS umekuwa ni mama wa kumlisha Mfaransa. Wafaransa waishi maisha mazuri, Wafaransa wawe na umeme usiokatika, wakati Afrika tuna mgao wa umeme mpaka unashangaa. Ufaransa kule wawe na maji safi na salama, Ufaransa wawe na elimu nzuri, Ufaransa wawe na utajiri mkubwa, lakini ili hali Afrika wanakochuma mali tunaishi maisha ya Shenzi kama tupo kuzimu vile. Kwa hiyo haya ndio ambayo sasa Vladimir Putin aliwaambia wa vijana wanaomwamini sana, akawaambia sasa, nyinyi vijana wangu, hebu nisikilizeni, mimi ni mkubwa kwenu, si ndio? Mnakumbukaga ile watoto wangu mimi baba yenu nina nguvu nyingi za kuyashinda manyang'au. Sasa na nyinyi unganeni. Ndio hawa miamba sasa wakaamua kufanya nini? Wakaamua kuungana. Sasa haya yote ukumbuke ni hasira ambazo sasa nani Mfaransa anakuwa na hasira sana sana na Vladimir Putin. Kwa hiyo ndo maana unaona huyu Emmanuel Macron ameenda anaendelea kuropoka huko kwenye Umoja wa Ulaya na kuwaambia hebu tuacheni uoga, tuingieni tumvamieni huyu bwana. Kwa sababu vinginevyo tukiacha kufanya hivyo basi tukumbuke hiyo Ukraine iko kwenye hatihati za kushindwa vita vibaya mno. Swali linakuja, Emmanuel Macron lini amekuwa na uchungu na raia wa Ukraine? Ni Emmanuel Macron lini amekuwa na uchungu na Myahudi wa michongo Zelensky? Ukumbuke kuwa Vladimir Putin si amemnyoosha huko Afrika. Vladimir Putin si nafikiri mnaelewa ndugu zangu nikiwaambia hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona bwana huyu amekuwa na hasira, na hasira hizo sio za kawaida, mpaka nawaambia Umoja wa Ulaya, ninyi ni waoga na uoga huo uwezo ukatusaidia, lazima sisi tuingie twende tukamvamie huyu bwana nani mtata Vladimir Putin ili aache kusumbua hiyo Ukraine. Uchungu huu sio uchungu wa nini? Sio uchungu wa wananchi wa Ukraine. Hapana, ni kwa sababu amenyang'anywa tonge mdomoni kwa ushawishi wa mtaalamu Vladimir Putin. Ndio maana unaona wakati amesema kuwa tupeleke silaha na kila kitu tumsupport Ukraine, Putin sio kuwa alinyamaza kimya, no. Putin naye alijibu pia vile vile. Putin naye alichokijibu akasema sasa tunaingia kwenye vita vya kutumia nyuklia. Ndicho alichokiongea. Sasa tunaingia sasa, maana mtasababisha tuingie kwenye vita vya kutumia nini? Kutumia nyuklia. Na wao wanasema kuwa Putin huyu anawatishia watu tu, wala hakuna chochote ambacho anakiongea kitakachoni. Lakini waelewe kuwa Putin ni mtu wa kusimamia maneno yake. Akisema nitatumia kombora hili, ukumbuke atatumia, kwa sababu kumbuke Putin pale ana Sarmat 1, ana Sarmat 2. Ni makombora haya hatari kabisa kabisa. Na Putin amesema tukiingia kwenye hivyo vita vya nyuklia, tunaingia kwenye kuwaharibu raia, tunaingia kwenye kuharibu mifumo, kuharibu raia, lakini pamoja na vitu vingine vingine. Kwa ndio hasira hii ya Emmanuel Macron, sio hasira yake haiko eti kwa sababu ana uchungu na watu wa nini, watu wa Ukraine. Hiyo sio kweli, lakini hasira yake kubwa ni kwa sababu Putin amemnyoosha huku kwenye nini, kwenye makoloni yake huku. Ngoja nikukumbushe jambo moja hapa, kwa sababu tuna watazamaji wapya kila siku wanaoendelea kutufuatilia hapa katika chaneli yetu ya IBM. Ngoja nikukumbushe jambo moja kuwa Ufaransa ni nchi ya nne kwa kuwa na shehena ya dhahabu duniani katika mataifa tajiri ya dhahabu. Ufaransa ni taifa la nne kwa kuwa na shehena ya dhahabu, wana tani 2000 na zaidi ya dhahabu. Lakini kumbuka Ufaransa hawana mgodi hata huu mmoja wa dhahabu. Lakini wakati huo huo hii dhahabu walikuwa wanaichota kutokea wapi? Kutokea Mali, kwa sababu Mali wana migodi 860 ya dhahabu. Lakini nenda mkawaulize Mali, mna tani ngapi za dhahabu? Si ajabu wakakwambia hata tani 10 hazifiki za dhahabu, wakati wao wana migodi mikubwa 860 ya nini? Ya dhahabu. Alafu bado pia vile vile ukumbuke hawa wa nini wa Faransa walikuwa wamepeleka jeshi Mali kupambana na vikundi vya kigaidi nchini Mali. Wamepeleka jeshi eti kusaidia serikali ya Mali kuweza kupambana na makundi ya manyang'au Mali. Ndio maana unaona sasa huyu Assimi Goita akaja akasema huu ni uhuni. Akaja kugundua haya makundi ya nini ya manyang'au sio makundi ambayo eti ni makundi ambayo yanakuwa funded na nani? Na Mfaransa. Ndio maana huku amani haitulii, ndio maana huku hatuna amani, kwa sababu ni makundi anayeyafandi haya makundi sio mwingine, ni Mfaransa huyo huyo. Ndio maana wakamwambia baba, ondoka hapa, ondoa vikosi vyako hapa. Sio kuwa makundi yale ya manyang'au hayako pale nini Mali, yako pale kwa sababu yanaendelea kuwa funded na Mfaransa ili kukosekane amani, alafu wao warudi eti kama wamekuja kulinda amani. Amani ipi mnayoilinda? Amani ipi mnayoipeleka hapo?
Amani gani ambayo mnaipeleka hapo Mali wakati huko mali ndio zinaendelea kuchotwa kwenye taifa la Mali, wanaendelea kuiba mali kwenye taifa la Mali, na mali zile zinaendelea kufanya nini? Zinaendelea kuchotwa pale. Kwa hiyo ndio matokeo yake ndio yamekuwa hayo, ndugu zanguni. Kwa hiyo nataka muweze kuelewa kuwa mkisikia Emmanuel Macron anakuwa na hasira kuwa Ulaya ni waoga, wanatakiwa waingie kumvamia Vladimir Putin, uoga huo sio kwa sababu Emmanuel Macron ana uchungu sana na taifa la Ufaransa. Ni kwa sababu ya Putin ameondoa maslahi ya Mfaransa hapo Afrika Magharibi katika haya mataifa matatu, hasa hasa haya matatu, kwa sababu Senegal bado hatuwezi kuiongelea kwa sababu kiongozi wake ndio mpya, ndo ameingia sasa. Kwa hiyo hatuwezi kuiongelea sana kwa sababu ya uchotaji wa mali ambazo mali hizo zilikuwa zinachotwa kwenye hayo mataifa. Ndio maana unaona huyu bwana nani huyu Macron huyu shoga huyu wa Ufaransa amemind kweli kweli, amemind sana mtakatifu wa vita Vladimir Putin, mpaka anawaambia wa Ulaya waache woga, wapeleke majeshi na waende wapigane wao wenyewe huko, waende vitani, waende wakapambane na Mfaransa, vinginevyo Ukraine yote itachukuliwa. Ukraine, Mfaransa ana uchungu gani na Ukraine? Sababu ni huku Afrika, ndugu zanguni, huku amenyang'anywa tonge mdomoni. Amenyang'anywa tonge mdomoni. Wao waishi kama malaika mbinguni, alafu huku makoloni huku yaishi kama kuzimu, ili iweje? Kwani Mungu alitupa hizi rasilimali Afrika kwa ajili ya kuwanufaisha manyang'au? Sio kweli. Na tunaposema hivi sio kuwa hatutaki waje, waje, lakini tufanye biashara, tuwauzie kama huyu rais wa Niger, Tiani alivyoongeaga, kwa sababu hawa Wafaransa walikuwa wananunua uranium kilo moja walikuwa wananunua senti 0.88, wakati kwenye soko la dunia ni euro 200 kilo moja ya uranium. Soko la dunia duniani huku ni euro 200. Ndicho alichowaambia Tiani, akasema njooni mkija huku mnunue kama ambavyo soko la dunia linataka tuweze kununua, lakini wao walikuwa wanachota tu hapo. Alafu nenda kaangalie Niger yenyewe haina umeme, Niger haina maji salama, ni 40% tu ndio kuna umeme, na umeme wenyewe sio wa uhakika kama mnavyojua Afrika, umeme kila siku mgao, kwa sababu ya mambo ya kishenzi kama hayo ambayo Wafaransa ndio walikuwa wanayafanya. Kwa hiyo ndio matokeo yake. Hasira za Macron sio kwa sababu ana uchungu na taifa la Ukraine, ni kwa sababu mtata Vladimir Putin amemnyang'anya tonge mdomoni. Na hii sio kuwa Putin amekuja kumnyang'anya apeleke kwake Urusi. Yani amewaambia jitambueni muweze kujitegemea wenyewe. Putin anatusaidia. Putin, intention ya Putin sio kuchota mali za Afrika, kwa sababu kule ana mali nyingi tu. Ndio maana yani anataka kuona dunia ambayo iko huru, dunia yenye usawa, dunia ambayo hakuna mtu ataweza kumuonea mwenzake. Ndio mambo namna yanavyoenda. Asanteni sana ndugu zanguni, mambo ndivyo yalivyo hivyo. Ni Kimbembe Ngurumbembe, mtoto hatumwi dukani. Vladimir Putin ni mzee wa kazi kazi, wala si mandazi. Nawashukuruni sana, asanteni.